Is telling him,
Ya kwamba ukumbuka wewe ni mtumishi, hakuna mtu ambaye anastahili kukukemea.
remember you are a man of God. There is nobody who need to correct you.
Kwanza huyo mtu hakujui vizuri, ameanguka ako chini, lakini kiburi imemfinya pale chini,
That person does not know you well. He has fallen, he is down. But pride has taken over his life.
inamtenganisha na utakatifu.
Has separated him from the holiness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuanguka iko, lakini sio mwisho wa safari ya wokovu.
Falling, it is there. But it is not the end of the work of salvation.
Kuanguka inapatikana.
People can backslide.
Daudi alikuwa anaanguka, lakini anakumbuka Mungu aliyemuita.
David backslidden. But he remembered the God who called.
Anarudi kwa machozi,
He came back in crying.
anatubu dhambi zake,
He is confessing his sin.
Bwana anamtakasa.
The Lord is cleansing him.
Kinyume na watu wa leo.
Different with the people of today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo hii tunaweza hubiri na ndugu yangu,
Today we can preach with our brother.
lakini najifanya kwa ajili ya kuwafunika,
But I just behave and I cover you up.
lakini ndani kwa moyo wangu nilikuwa nimemuua nikachimba mpaka kaburi yake.
But inside my heart, I had killed him long time ago.
Lakini tukiwa mbele yenu, sisi ni watakatifu, tunahubiri upendo.
But when we are before you, we are holy. We are preaching love.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana leo maafa yanapatikana kwa madhabahu.
That's why people die even in altars.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Watumishi wanakunjana mangumi,
Men of God, they come with weapons.
na ndio maana masengenyo yako katika washirika.
And that's why people are gossiping.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tayari kukemewa.
Because there is nobody who is ready to be taught.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha nikuambie, bila utakatifu unaenda mahali ambapo inaitwa kuzimu.
Let me tell you, without holiness, you are going to hell.
Kwa sababu maandiko yanasema wazi.
Because the Bible says,
Kuna mahali nilikuwa nahubiri nikasema hivi ya kwamba tubu ama uende kuzimu.
there was a time I was preaching and I said that you need to repent or go to hell.
Wakaanza kusema huyo mtumishi anahubiri injili ya vitisho.
And they started saying, that man of God is just making us to be afraid.
Sio vitisho,
It is not making you to be afraid.
ni kwa sababu mahali umekuwa ukiabudu
It is because where you have been fellowship,
hakuna mtu ambaye yuko tayari kuambia kwamba kuna kuzimu.
there is nobody who is ready to tell you there is hell.
Lakini ufunguo wa kuzimu
But the key of hell is here on earth.
iko hapa duniani, uko nayo kwa mikono yako, na kifunguo ya uzima wa milele pia umebeba mikononi mwako.
You have it in your hand. And the key to heaven, you have carried it.
Sasa wewe amua.
So you are the one to choose.
Ndio maana maandiko yanasema mbele yako kuna uzima na kuna mauti.
That's why the Bible says, before you there is life and there is death.
Chagua moja utakayofuata.
Choose one that you will follow.
Lakini Bwana asema hivi, mimi ningependa uchague uzima wa milele.
And now the Lord says, for me, I would like you to choose life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uamuzi uko katika mikono yako,
The decision is in your hand.
lakini Bwana ashakuamulia njia ambayo haitakupoteza.
But the Lord has given you his will.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ili siku moja ukianguka
So that one day when you fall, you will not blame God.
usianze kulaumu Mungu. Haleluya.
Amen.
Utakatifu ni ukweli na jehanamu ni ukweli, na zote ziko mahali pale.
Holiness is truth. And hell is true. And all of them, they are there.
Kila mtu ataingia mahali pale kulingana na matendo yake.
Everyone will go there depending on your behaviors.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ama sisi tunalea makanisa ambayo wanadumisha utakatifu siku ya Jumapili.
So we are raising people who are holy.
Hapa kuna wanaume wazuri hapa
Here we have good men
ambao wameoa wanawake wazuri.
who have married good women.
Wanapokaa kwa nyumba,
When they are seated in the house, they are
hao ni majogoo. They are cocks.
cocks.
Hawako tayari kurekebishwa.
They are not ready to be rebuked.
Hawako tayari kuitwa hata katika kikao
They are not ready to be called in a meeting,
kuambiwa ya kwamba baba fulani,
to be told of the father of so and so,
hii nao umefanya lakini ni dhambi,
this one you have done it, but it is sin.
umenikwaza, haijanifurahisha.
You have abused me, but it is not good to me.
Hawako tayari.
They are not ready.
Na pia kuna wamama wazuri
And then we have good ladies who today, Sunday, they are so nice.
ambao leo ya siku ya Jumapili ni wangwana sana. Hata ukiwaangalia unasema mpendwa alipokea mke mwema,
Even when you look at them, you say that our brother got a good wife.
lakini mume wake ndiye anamjua uzuri wake na ubaya wake.
But the husband is the one who knows her good and bad.
Mambo ambayo anapitia kwa nyumba.
The things the man is passing through.
Hata akiwa hapa anaangalia mke wake akiabudu,
When he is here, he looks at his wife as he worships,
anasema aya ya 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 ya,
and he is giving up.
Wacha funike tu wajinga.
Let her just cover the foolish.
Wangejua mtu ambaye naishi na yeye.
If they could know the person I'm living with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yaani utakatifu imekuwa ni ya Jumapili.
Holiness is only on Sunday.
Anapokanyagisha nyayo zake kwenye lango,
When they step out of the door,
anabadilisha lugha zote.
they change the languages.
Anaanza kuongea lugha za mbinguni.
He starts speaking another language.
Sasa ni rika ka.
He's just speaking in tongues.
Naona Bwana yuko mahali hapa.
I see God is here.
Na huyo ambaye anarika ka.
And the one who is speaking in tongues
Ameacha kama watoto wanalia kwa nyumba.
has left the children are crying in the house.
Ameacha mume kwa nyumba hajakunywa chai.
Has left the husband in the house without taking breakfast.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lazima udumishe utakatifu.
You have to dwell on holiness.
Siku moja nikawa katika mkutano wa injili mahali,
One day I was in a fellowship somewhere,
na nikapata kibali cha kufundisha wamama.
and I found the grace to teach ladies.
Na mama mmoja kainua mikono akaniuliza,
And a lady lifted the hands and asked.
akaniambia, mtumishi, umeeleza kuhusu haki za ndoa,
And she told me, you have explained everything about marriage.
na sasa kwa mfano nataka kuja kwa mkutano kama huu,
An example, I want to come to a fellowship like this.
na mume wangu ananitisha haki ya ndoa ama tendo ya ndoa,
And my husband needs a conjugal right.
na nimeshajitayarisha natoka,
And I'm ready, I need to leave.
nifanye aje?
What should I do?
Nikamwambia ni ya kwamba kwanza jua ni haki yake,
And then I told this lady, what you should know, it is his right.
hapo hakuna dhambi.
There is no sin.
Weka Biblia chini, malizana na yeye kwanza, kwa sababu ibada inaanza kwako kupitia katika amani yako, furaha ya ndoa, ili unapokuja hapa kuhudumu,
You take your Bible to finish with your man, because the service starts from your house. Through the peace, the joy in the marriage, that now when you come here to fellowship,
ile uwepo Bwana itakushukia.
the glory of God will fall upon your life.
Lakini akiitisha haki,
But when he needs the right,
unamwambia kwamba we ngoja kidogo,
and you are telling him, I'm going to pray,
unangoja, nimeshajisafisha, mimi natoka naenda.
you just wait. I'm leaving, I'm going.
Sasa ndio umeanza michezo yako, We ngoja.
You have started your game. You wait.
Unapoenda moyo wake ni mzito,
As you go, his heart is heavy.
na huenda ni mtu ambaye hawezi jisimamia,
And maybe he's a person who cannot stand by himself.
atalemewa.
He will be overwhelmed.
Huenda hajaokoka kama wewe.
Maybe he's not born again like you.
Anapotoka nje kwenye lango,
When he leaves that house,
anapata wale ambao wamevaa maneti,
he will find the ones who have dressed well.
wako tayari kuvua.
They are ready to fish.
Mume wako anavuliwa tu,
Your husband is just fish.
wanavua tu mume wako, wanaenda na yeye.
They just fish him. They take him away.
Alafu Jumapili unakuja na ushuhuda,
And then on Sunday you come testifying.
wapenda mnifanyie ibada ya kuwa mpango wa kando
Beloved, may you help me to pray to kill.
na dhabihu nono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida sio yule, shida ni wewe.
The problem is not the person. You are the problem.
Utakatifu inaanza na wewe mwenyewe kwa nyumba yako.
Holiness starts with you in your house.
Hakikisha umejenga amani
Make sure you dwell on peace
na furaha katika nyumba yako,
and happiness in your house.
ili unapoondoka nje
That when you are living,
hakuna jaribu ambayo itakuweza.
there is no temptation that will overwhelm you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Utakatifu, utakatifu.
Holiness. Holiness.
Kila mmoja lazima adumishe utakatifu,
Everyone must work on holiness.
uwe mbele ya watu
You need to be before people
ama ukiwa peke yako.
or when you are alone.
Kuna watu ambao wako kama kinyonga,
There are some people
watu ambao wako kama kinyonga, chameleon.
who are like a chameleon.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna wakati fulani kabla sijaokoka ningeweza kwenda kwenye madisco.
There was a time before I was born again, I could go to disco.
Ninapoenda pale mbele, tunacheza mbele ya disco lights.
When I go there, we play before the lights.
Sasa unapoona mwanadada, unaona sura ni mzuri sana,
So when you see a lady, you see a good face
kwa sababu ile rangi ya mataa.
because of the color of the lights.
Sasa ukimwambia tutapatana kesho jioni kwa soko,
So when you tell her that tomorrow we are meeting in the market, when you are close to her, you tell her it is not you.
unapokaribia kumuona unamwambia sio wewe. Hata wewe mwenyewe ukiangalia unasema yule ni mwingine
Even yourself, when you look at it, you are saying that one is the other one, and this one is not the other.
na wa leo ni mwingine. Wakristo leo hii wengi wako hivyo.
Christians of Today are like that.
Ukiona Jumapili unasema mbingu ikifunguka sasa wote wanaenda.
When you see them on Sunday, you say that when God comes, people will go to heaven.
Lakini ikiwa mbingu itashuka kesho,
But when the kingdom will come in case tomorrow, you will wonder.
utashangaa. Ulikuwa na umati wa watu 200
There were 200 people,
na kuna watu wawili tu ambao wamepatikana humo ndani.
and only two are found.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Rangi ya kinyonga,
Are the color of a chameleon,
wale ambao wanatenda kulingana na hali na wakati.
the people who just do things depending on the seasons and time.
Hebu jaribu kuchunguza maneno yako
Can you try to investigate about your talks?
siku ya Jumapili ukiwa kanisani
On Sunday when you are in church,
na katikati ya wiki ukiwa kwako.
and in between the week when you are in your home.
Bwana asifiwe. Hebu chunguza hayo maneno.
Praise the Lord. Can you investigate
Ni gumzo gani unapiga na majirani?
what kind of talks you are talking with the neighbors?
Alafu ujiulize, ikiwa Yerusalemu mpya itaweza shuka chini,
And ask yourself, if a new Jerusalem will come down
nikiwa katika haya masengenyo,
when I'm in this kind of talks, how will it be?
itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo kanisa lazima idumishe utakatifu,
So a church must work on holiness.
ndiposa miujiza na ishara itendeke.
Is when miracles will happen.
Lazima tudumishe utakatifu.
We must work on holiness.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bila utakatifu, hata tuwe na umati mkubwa,
Without holiness, even though we will have a big congregation, we have good singers, we have good plans, there is nowhere we are going to.
tuwe na waimbaji wazuri tu, mipangilio iwe thabiti, hakuna mahali tunaenda. Haleluya!
Praise Jesus.
Tubadilishe injili, turudi katika injili ya Kristo Yesu.
We need to change our gospel and come back to the gospel of Jesus Christ.
Injili ya Kristo Yesu ilikuwa ni ya kukemea,
The gospel of Jesus Christ was to rebuke, was to make in line, and to show direction
kulainisha na kuonyeshana njia ya kuelekea katika utakatifu,
that will take people to holiness so that you can inherit the life.
ili ukaweze kurithi uzima. Si ya kwamba pokea.
Not that receive,
We mpendwa,
beloved,
we ni mchafu.
you are dirty.
Hata we mwenyewe tu ukijiangalia
When you look at yourself,
unaona kwamba umeogelea katika dhambi.
you see that you indulge in sin.
Uko kanisani bado unafurahia na injili ya kukuendeleza katika ile dhambi.
You are in church and you are happy with the gospel that will make you continue indulging in sin.
Bado kuna nafasi ya kuinua kiti juu na kusema amina.
You have a time to raise a chair and say amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu ambaye yuko tayari kukemewa katika dhambi,
You need to be ready to be rebuked in sin,
kwa sababu mfunguo wa mafanikio
because the key to prosperity
ni utakatifu.
is holiness.
Anayebariki ni mtakatifu,
The one who blesses is through holiness.
na ametuambia kwamba lazima tuwe watakatifu
And he has told us that we must be holy.
tunapotaka kurithi vitu vya Baba.
When we want to inherit the things of God,
Lazima tukue na yeye katika njia moja,
we must be with him in the same direction.
tufanye mapenzi yake, ili yote ambayo alisema kwamba yatatufuata yatufuate.
We do his will. That the things he said will follow us to follow us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nimalizie.
I want to finish.
Sisi sote
All of us,
hatuhubiri ili tuendeshe magari.
we don't just preach that we may drive vehicles.
Ole wako wewe ambao unaingia katika ibada ili uendeshe gari.
Woe to you who come to the service so that you can drive.
Ole wako wewe unayemwabudu Bwana ili uweze kupata kazi.
Woe to you who come to worship God to get a job.
Ole wako.
Woe unto you.
Maabudu ambayo
The worship that we do,
tunafanya ili tukaweze kurithi uzima wa milele.
we do it so that we may inherit the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus.
Hiyo ndio lengo kuu ya maabudu.
That is our main business when we worship.
Ndio maana tunasema kwamba maabudu ni ya milele.
So the worship is eternal.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Tutakapomaliza kuabudu hapa duniani,
When we shall have finished worshiping here,
tukilinda sheria na haki za Bwana,
when we master the commands of God,
tutajiunga na makerubi na maserafi kumwabudu
we will join the angels
baada ya kupewa mwili mpya.
after we have been given heavenly bodies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hatuabudu ili nyumba zetu zisifungwe.
We don't worship for our houses to be closed.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nothing like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo hudumisha utakatifu.
We need to work on holiness.
Ukiwa peke yako,
When you are alone,
ni nini unajiongelesha?
what are you talking about?
Wapendwa, wacha niwaambie, unaweza kaa na mtu
Beloved, let me tell you, you can be seated with somebody beside you,
kando yako na maneno ambayo anaongea kimoyomoyo,
and the things he's speaking in the heart.
ikiwa Mungu anaweza kufunulia usikie,
If God can open the heart that you may see,
unaweza kimbia uvunjike mguu.
you will run.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to Jesus.
Mafikra tu,
The kind of thoughts, praise Jesus,
Bwana Yesu asifiwe sana, yanapeana, yanaleta mimba ya dhambi,
they bring the pregnancy of sin.
alafu inapojifungua
And when it opens up,
inazaa mauti.
it gives birth to death.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo tuwe watakatifu wapendwa, katika makanisa yetu, katika manyumba zetu, hata tunapoongea na jamii zetu.
So we need to be holy, beloved. In our churches, in our homes, as we talk to our people.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sijasema kwamba uwe mtakatifu jitenge na watu wa kwenu,
I've not said that you be holy and separate yourself from your family,
kwa sababu wale walipotelea katika ulevi na usherati,
because they were in drunkenness.
na wengine ni waganga na wachawi.
And some of them are witches.
Sijasema hivyo.
I've not said so.
Wewe dumisha utakatifu na ufanye kazi ya kuwafundisha unapowapata.
You just work on holiness and do the work of teaching them as you meet them.
Pasa habari njema kwao, wajue kwamba haya wanayoyatenda ni dhambi.
Give them the good news that they may know whatever they do is sin.
Haleluya!
Amen.
Unapowapata usipunguze injili.
As you find them, don't bargain the gospel.
Waumini wengi wanapopatana na watu wa dunia wanapunguza.
Many believers, when they meet the people of the world, they bargain.
Unasikia wanasema wacha tufanye fanye tuondokeni ya saa hii tu.
You hear them say, let us just do some few things, we are just living.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini ameshajichanganya.
But the person have been already confused.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimemaliza ujumbe wangu.
I'm done with my message.